Muislamu akuja achinje, maana akichinja, unajua sasa hao watu hawatakula hiyo nyama, itakuwa najisi. Pole wewe, pole, pole kabisa, siwaache ya waache, kwa sababu wewe unaamini Kristo Yesu ambaye ako hai. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, our King Jesus Christ, the Son of God, the Lamb of God.
Amen.
He was crucified. Yeah?
Yes.
And buried. Yeah? Then they took a huge stone, they placed with the tomb. Yeah? Like other kings, let me say so. Like other, Well, other kings also died.
Kings.
Our Lord Jesus died well. Yeah?
Yes.
We are equal. Their king, our king, died and buried. We are neutral. Yeah? Second step. Our king rejected death. Our king rejected death.
Yes.
He stood up with the power of the Holy Spirit and rushed kuzimu.
Amen.
Kateka nyara ufunguo. Alipoteka nyara ufunguo, akarejea na akakuonyesha, mwanangu, have a key. My daughter, don't worry, have a key. Akawa hai. Kaburi likawa wazi. Where in Jerusalem the tomb of Jesus is open up to date. Vazi ambalo Yesu alikuwemo lingalipo ushahidi. Yesu alilazwa hapa, lakini amefanya nini?
Amefufuka.
Amefufuka, hayuko, na akaja akajidhihirisha, niko hai, I'm alive. You can see I'm alive.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But other king, when you go Mecca,
Bado hauko.
there is a grave of a king in Mecca, but he did not resurrect. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then they believe this is our king, this is our faith, but he's still in the grave. But here in Christ Jesus, our Lord Jesus, our Savior is risen.
Amen.
You must be proud to pray in the name of Jesus Christ because he is alive.
Amen.
Alafu naanza, let us pray. Let us believe and pray.
Yes.
Now wanataka kusikiliza because they have warned you. You begin, Father, in the name of Jesus Christ, the Son of God, not the Lamb of God today. We are here. We pray unto your name. Hallelujah. Then, hii watu wanasema hiyo kumbe huyu mtu hawakuambiwa.
Ameharibu.
Hallelujah. You must be proud to be the son who believe Christ Jesus.
Amen.
Our Father, our helper. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata unajua hapa vile nimekuja hapa ni wa imani nyingine, kwa hivyo maombi yangu watinitaka, unajua sasa hawatanisikia. Wacha wakwende na msaada wao. Lazima nibaki na Yesu wangu.
Hallelujah.
Lazima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hubadilisha maisha yao kwa sababu Mungu wao ambaye wamembeba, ambaye ana uhai ndani mwao, lakini kwa sababu ya taabu za maisha yake anakaa na Mungu wake ambaye ako hai. Mtu ako hai, amefufuka, hayumo kaburini. Malaika wamethibitisha amefufuka, na amekuja anasema, tazama, angalia. Thomas anasema, Bwana, let me touch that mark so that I may believe. Na anakuza, then Thomas testified, he is the one.
Then you tell me you can't proclaim Jesus as your personal savior kwa watu tofauti. Kwani ukinyimwa chakula, kwani yeye anashindwa kukusaidia kukupa chakula? Sasa atafunga yeye siku moja na anakupa ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima mtu uwe mwadilifu, lazima mtu uzingatie kwamba na ujiamini kwamba maombi unayoyaomba ni mtu ambaye ako hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia tena inakuambia kwamba usiegeze kwa maombi yako kwa kitu kisichokuwa hai. Hey. Kama vile Elijah wa Nameme, the king of Luhya. Elijah wa Nameme from Mount Elgon. Si Cheptais or is Mount Elgon? Mount Elgon? Mount Elgon. Chwele. Where?
Kimilili.
Mount Elgon. Kimilili.
Mm.
Mount Elgon.
Ni mlima.
Then when you pray, you face towards Mount Elgon.
Yes.
You invest your faith to Mount Elgon because your king died on Mount Elgon and buried there. Kweli alikufa. Okay, anyway, ni kiongozi wetu alikufa, alikuwa kiongozi wa Waluhya kama mimi. Nao alikufa. Na kaburi lake wanaendanga pale sacrifice year by year na afufuki. Why do you waste your time investing your faith there and forsaking your God? Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kudumu kwa maombi uelekeze kwa kitu ambacho hakiishi, hakiko hai.
Hakiko hai.
So Yesu ako hai.
Amen.
Mwenye ninaomba Baba katika jina la Yesu Kristo ako hai.
Amen.
Amekaa enzini. Hey, amekaa enzini, yuko kwa utukufu wa Mungu. Mamlaka yote yako begani mwake. He reigns forever. So he's alive. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoomba kwa jina la Yesu, unaomba kwa njia ya pekee ya kwenda kwa Mungu. Hili linaelezwa wazi wazi katika Timotheo wa kwanza 2:5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo
Wanadamu. Yesu.
Yesu Kristo. Ukiomba kupitia kwa jina lake, yeye alikuwa mpatanishi. Yeye alishuka baada ya dhambi zetu kumfikia Baba, alitaka kutumaliza. Na mwana akasema, Baba, wacha niende niwaongeleshe mandugu zangu. In other way, he said, wale wanaookoka na kumpokea sasa hao ni mandugu wa Yesu duniani.
Amen.
Ya? Nilisema kwamba haijalishi hata kama mama yako alirepiwa kwa mtaro. Wacha nilete hivyo kwanza ndio uone uzito. Hata kama mama yako alirepiwa kwa mtaro na unajahakiwa kwenye familia, sijui wewe unakuwa as like, yani wanasema nini? Bad woman in the family. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukimpokea Yesu, wewe unakuwa ndugu wa Yesu mzaliwa wa kwanza.
Amen.
Haijalishi wewe ni namba 16 in the family. Lakini the moment unampokea Yesu, unakuwa mzaliwa wa kwanza in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wewe una sehemu ya kurithi na Yesu. Yesu akirithi mbinguni na wewe unarithi mamlaka ya mbinguni duniani.
Amen.
Mamlaka, authority zote una possess. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima tuwekeze maombi yetu kupitia kwa jina la Yesu. Ni lazima uombe kulingana na mapenzi ya Mungu. Angalia hapa. Watu wengi hupoteza nafasi. Maombi yao yanakosa kwenda enda sawasawa mbele za Mungu.
Badala kuomba mchazo wa Roho wa Bwana, badala kuomba Bwana ashuke na Roho wake wa Mungu aje amsaidie hali ngumu anayopitia, anaanza, Mungu, tabu itaisha siku hizi, itaisha lini? Mungu, kwani mimi? Kwani wewe ulizaliwa kupitia? Kwani Mungu hajui? Kwani Yesu hajui unapitia? Anajua, and that's why anatuma malaika wakuu wa Bwana wanakuzingira ili ukaweza kushinda hilo jaribu.
Amen.
Wakati ambapo moyo wako unaugua, malaika wa Bwana wanakuzingira. Haleluya.
Amen.
Angalia hapa. Amerika walipotuma ndege zao kwenda Iran, niliona baadhi ya ndege ambazo zilidinguliwa na missiles za Iran. Then pilot waliinject ndege ikawatema nje. Then maadui walipoona kwa rada ndege ya Marekani imedinguliwa, wao wakaenda mbio ili wakamate wale pilot wa ndege. You know what happened? Marekani na Israel walituma ndege kulinda hao pilot mahali walikuwa wameingia kwa mapango. Hawa wanawatafuta, lakini juu angani wamelindwa. Kwa mtu yeyote anapojaribu kufika the zone where amejificha, anapigwa risasi kutoka juu. Mtu akikaribia na kierere yake anatolewa mpaka rescue team ifike. Sijui kama mtu ananielewa. Nasema wale wanajeshi walipodinguliwa kutoka kwa ndege na wakashuka na parachute, kweli wakawaona, wakaingia milimani, wakaingia kwa mabango. Sasa ni wewe umeingia wapi na unateseka? Umeingia nchi ya kigeni, hawa wakinipata watanichinja, watapasua tu mwili wangu nikiona haya mbele ya kamera. Lakini ya Marekani na Israel, Mungu akawasababisha wakaingia Iran kwa eneo ambapo wanajeshi hao wameangukia. Sasa peleka kierere yako upande mlima, ingia kwa mapango, tuone kama utaishi. Unatolewa, unafagiliwa, tolewa hiyo uchafu inatoka. Inatoka. Alafu ndio rescue team ije ifanye nini?
Iokoe.
Na kikosi cha kupeana nguvu kabisa kwa rescue team inatangulia zaidi ya maili 4 mbele, lakini rescue inafanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaegeza kwa Yesu, wakati unakuwa na matatizo, mapigo, Mungu anatuma jeshi lake linakuzingira. So wakati anafanya ukombozi kwako, uko safe.
Amen.
So tukiegeza kwa jina la Yesu hatujapoteza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatusikia haja tunapomwomba. Yohana 1:5, 14 na 15. Unapoomba kwa jina la Bwana, wewe unawasilisha mapenzi yako kwa mapenzi yake. Unakubali kwamba ikiwa upande wako na upande wa Mungu haukubaliani, unataka mapenzi ya Mungu yashinde. Huamuru Mungu kile unachopaswa kufanya. Unasema kama Yesu alivyosema Gethsemane, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kwa kama utakavyo wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo wewe unapoomba, usimlazimishe Mungu. Usilazimishe kwamba Yesu nifanyie, bali unaomba kwa mapenzi. Kwa mapenzi yako ya Mungu yafanyike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapenzi ya Mungu yafanya nini?
Yafanyike.
Si kwamba hey Mungu, niko hapa Mungu, Bwana usipokuja leo mimi nimeisha. Bwana kuja unisaidie. Mungu kuja unisaidie. Pole. Mwambie Bwana Yesu, naomba msaada wako. Nipo mahali pazito. Bwana, nimejificha kwa uwepo wako. Bwana, ninaomba wafiche maadui zangu wasinione. Nitumie msaada wako wa mbinguni. Bwana, uje uniokoe. Bwana, nakutegemea, moyo wangu, maisha yangu nimekupa. Baba, ninaamini kwamba yote yatawezekana kwa mapenzi yako.
Haijalishi utachukua masaa mangapi, haijalishi utachukua siku ngapi, lakini mkono wako utanikomboa. Amen. Na unatulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anapanga kufanya ukombozi majira ya usiku na wewe unataka kuja mchana. Rescue wapi inafanywa mchana? Where? Where? Yaani imefanyika usiku mpaka kumepambazuka, wameelekea kwa target mpaka masaa naye imefika, so they will apply extra tactics. Lazima waongeze hatua zingine kali zaidi kuliko vile walikuwa wamefanya usiku, maana mchana wanaweza umiza wengi kuliko usiku. So ikifanyika mchana, jua kwamba wewe ni wa dhamana, kwa hivyo wewe ndio target, hawakuachi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwekeze na tuombe kwa mapenzi ya Mungu, sio kwa mapenzi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uombe kwa kumtegemea Roho Mtakatifu. Ee Mungu, nitumie malaika wako. Ee Mungu, nitumie malaika Mikaeli na upanga akuje. Hautamuona. Hautamuona malaika Mikaeli. Yeye ana duty katika ufalme wa Mungu. Yeye analinda kiti cha utukufu cha Mungu na upanga mkali, ambapo hata malaika peke yake hawezi akapita hapo. Imagine, imagine, hata malaika tu, malaika hawezi akapita hapo, hawezi akafikia hicho kiti cha utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika Mikaeli kazi yake upanga ambao ameushika ni amiri jeshi, anapepeta upanga njia zote, upande zote. Kwa hivyo jikute hapo, hata kama wewe ni malaika kierere ya utatupwa nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani shetani hakuwa malaika mkuu mbele za Bwana? Hakuwa analeta ibada, lakini alitupwa nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama unajua kuomba vizuri, unanena kwa lugha, lakini hauombi kulingana na mapenzi ya Mungu, maombi yako yatatupwa nje, itatupwa nje yeah. Halafu utangoja, utangoja sana, utalia sana na uta give up na utaamua kumbe huyu Mungu wako hasikii, na unaondoka we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati unatoka, hiyo alama haitoki kwako. Una alama, ulipompokea Yesu, hiyo alama uko nayo. So wakati unatoka kwa Yesu Kristo, unaenda na hiyo alama na unaenda kwa maadui, unasema, ah, si ni huyu alikuwa naomba huyu Yesu na ako hapa. You will see the enemy with your two naked eyes. Utakamatwa hadharani na uletwe mbele ya kamera hadharani. Hata usema hapana, nilimwasi. Ah, ah, wewe akutembea kwako ni wa Kristo. Kuna mhudumu wa injili mmoja aliasi injili akasema, sasa sitaki injili, hatimaye napitia hostility, siwezi. Na wakati anatangaza kwa uwepo wa Wakristo na hajatangaza kwa ulimwengu, wakati anaondoka na anaingia kwa enemy wa Kristo, walimkamata na kuambia, walikata mikono yake na nyembe, walipasua, walikata na visu, hawakumuua, walimtoa nguo, wakamkatakata mwili. Utajiokoaje? Na huku ulimkubali Yesu, utajiokoaje na adui? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uegeze kwa Kristo Yesu kwa kuamini Yesu, hata hali iwaje, usiwahi ondoka kwa imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwahi ondoka imani na usiwache wacha imani, maana unaamini kwa mtu aliye hai ambaye ni Roho.
Amen.
Roho wa Mungu ambaye ni neno la Mungu. Roho wa Mungu ndio kibali cha Mungu. Roho wa Mungu ndio damu ya Yesu Kristo. Roho wa Mungu ndio faraja wa Mungu. Roho wa Mungu ni malaika wa Mungu. Imagine. Unaondoka tu. Lakini anasema kwamba dhambi zenu ndizo zinazoficha uso wake, kwamba matendo yenu ndiyo yanayokuwakusanisha na kuwatenga na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima uombe kwa imani. You must have faith. You must invest in faith. You must keep faith in prayer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoomba, you believe that Jesus will answer. Even if it will take long, but your prayer will be answered. When you pray, it's like you are banking in your granary. One day when the hunger appear to you, you will go to your granary to take some of your food you prepare for your family. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njaa ikikufikia huwezi, uko kwa huzuni, hauwezi ukaomba. Maombi uliyoyaomba utaenda kwa hazina yako, utaenda kuyachukua tu. Wanangu, nimepata hiki, wacha tukule leo hii. Maombi niliyoyaomba ndio haya, wacha tushashika haya maombi wanangu. Ah, mme wangu kweli, haya tunayoyaishi tunayoyapitia, kumbuka tuliomba haya maombi, wacha tushikilie haya maombi, Mungu atajibu. O mke wangu, hata kama leo una nguo imeraruka, mama, nakupenda sana, lakini kumbuka haya maombi kwamba Mungu atatufungulia njia ya utwalizi. Wacha tu tuvumiliane mama, wacha tuendelee kuomba, Mungu atatujibu. Tena nakumbuka kweli, one day some few years back mlikuwa mnaomba na mliombea hilo hitaji,
Amen.
na kwa sababu mna imani, wakati mnaanza kutafakari uwepo wa Mungu, uzuri wa Mungu na Mungu Yesu Kristo kwa Roho wa Mungu anatumanisha mjumbe wa Mungu anakuja kuwatembelea, anakuja kuwafikia. Oh, nilikuwa nimewatafuta muda mrefu. Oh, nimekuwa na mzigo sana kuwatembelea. Nina habari ya Mungu ambaye amenipa nikuje naye. Hey, hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, unajua karatasi yako ulipeleka maombi mahali ukaomba kazi na ombi lako leo limejibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, ombi lako limejibiwa na leo hii nimekuletea barua ndio hii. Hata director amekuwa anakutafuta hakupati, lakini nimeamua nikuje kwa miguu niwatafute vijijini. Kumbe unatoka hapa. Machozi ya furaha inatiririka. Mama wamemcheka kwa kijiji, mama wa nguo moja, mama wa mapanja, mama ambaye amepasuka miguu, mama sijui. Lakini siku hiyo Bwana analeta kupanguza machozi kwa sababu uliwekeza kwenye imani kwamba siku moja ushindi utajibiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapoomba kwa imani, hata mzee, kazi imekuwa ngumu, unatembea hata unaamua leo, umesoma una makaratasi, lakini unasikia advertisement, kazi ya we toka hapo, kampuni na ajiri, kazi ya we toka hapo, wewe enda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananisikia kweli? Kazi ya we toka hapo imepatikana, wewe mzee enda. Enda fanya kazi ya we toka hapo. Enda fukuza maumbwa usiku kabisa kwa mtu. Si kazi imeanza? Ya? Haukuwa na kazi lakini kazi imefanya nini? Sasa wewe kwa boma la mtu, kwa kazi ya mtu, mtu anakuja nampa saruti. Akikuja ai! Na huyu ako very disciplined. Sasa kwa meza wanaanza mjadala. Na huyu ni kama na huyu askari.
Huyu soja ako very disciplined. Wakikupea kamshahara, asante, mikono miwili hasa, kwa sababu una imani nao itafanya hiyo imani, nayo itafanya nao mjadala utaanza, na watakuja asubuhi, siku moja usiku, wanakuja na kikombe ya chai. Soja, habari yako baba? Nimesema nikuletee kikombe ya chai. Sasa mwajiri wako anakuja, client anakuja, then anakuuliza, baba, kando na hii kazi, kazi gani nyingine unaweza? Nasema my profession, mimi ni dereva. My profession, I'm a driver. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
By profession, I'm a nurse. Now, what happened? Tell me. Oh, now, okay. Wacha nikae hapa kwa jiwe. Usijali. Ukimwambia, weka kwa kiti. Niambie what happened. Nimepeleka makaratasi, nimepeleka, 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 watu wanakuwa shortlisted, mimi siko. Sasa watoto wangu waumie na hii kidogo ikape ya kunisaidia kutafuta sabuni, kweli ni waje? Then wakati anakuuliza hivyo, Bwana amesababisha, amepita mahali watu wanatafutwa wakati, dereva anatafutwa, nasi anatafuta. Akwambia, oh, now, okay. Kesho na ukienda nyumbani nataka usikawie, ukitoka kwa kazi hii kimbia uende uniletee document zako. Wewe unakimbia unaleta document, kumbe ni yeye ndiye anatafuta. So anakuambia sasa, pole pole sana sana kwa kunivumilia. Nimeona kazi yako ni nzuri, lakini sasa naomba unasema ni dereva yeye. Ile kitu anafanya anaenda kutoa maji kwa gari, si ndio? Naenda kutoa, alafu anakupatia ufunguo. Sasa kwa sababu uliomba kwa imani na Roho wa Mungu ako ndani mwako, anakuja na kunong'onezea, we ametoa maji, enda fungua bonnet wangapime maji ya so Roho wa Mungu anakuja na kuambia alitoa maji na amekupa ufunguo. Please angalia maji, pima mafuta
Oil.
na oil. Yes. Yaani hizo vitu zote. Alafu anakuambia harakisha, nimechelewa. Please boss, kidogo tu
Nicheki gari.
niangalie gari. Ya? Anafungua bonnet, anapima mafuta, anapima maji, anapima oil. Nani nachelewa? Alafu anakuja anainama chini ya gari anaangalia. Iko salama. Na anaingia kwa gari anafungua, anafungua gari, anapiga start, sasa anaangalia taa ziko sawa, anaangalia honi iko sawa, anaangalia pressure iko sawa. Sasa anaambia boss, boss please, nakuomba uingie kwa gari. Na sasa yeye hakuongelesha, yeye anaandika tu makaratasi, anafanya recommendation kwa kampuni na kuambia this huyu dereva huyu ni mtu wa class A.
Amen.
Ukienda pale sasa wewe ndio unakuwa dhahabu. Na kwako chawa ilikuwa, kwako mende ilikuwa, kwako viroboto ilikuwa, kwako kwa soko ilikuwa, kwako ilikuwa ni makao ya panya, kwako ndio kulikuwa ni compost pit ya kutupa maumbo ambayo zimekufa. Kwa sababu uliwekeza kwa jina la Yesu, Roho wa Mungu naye akakuja akakufundisha. Sasa kwako kukabadilika, kukasafishwa, kukakuwa mwana wa urithi wa ufalme wa Mungu. Lazima tulisome neno, tukariri neno, tulishike neno. Lazima tumkumbatie Roho Mtakatifu wakati tunapoomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ahadi iliyo mara nyingi hatujui wala kuomba, lakini unaomba kwa uaminifu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anakuombea, anakujua kuliko unavyojijua, analeta moyo wako na moyo wa Mungu pamoja kufanya jambo linalokubalika pande zote mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Roho Mtakatifu anakuja anachukua upande wako na anaenda anabeba upande wa Mungu na anauleta pamoja. Na akiuleta pamoja, kwa sababu yeye ni mpatanisha na unganishi.
Na akiunganisha uwepo wa Mungu na moyo wake ikishikana hivi pamoja, sasa unakuwa mtu strong. Hata kama ukuli chochote nyumbani, unaishi kwa machozi, wewe unaishi kunenepa. Kwa shoko inaisha, viroboto inaisha, kunguni wanaisha. Sababu Roho wa Mungu ni mlinzi. Kwa hivyo akiwa mlinzi, si mlinzi anatoanga vitu vibaya. So mlinzi anakuja anatoa kwa shoka, anatoa chawa, anatoa upera, anatoa kutokupata kazi, kibali kinakuja. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati kwa nani siku hizi kulikuwa kunanuka mochari, lakini siku hizi kunanuka hoteli? Sema ni Yesu, sema kwa pesa zangu, sema ni Yesu ndiye ameleta hoteli.
Amen.
Leo nguo hata sasa uende kununua, sasa unaletewa tu. Nasema hizi mavazi ni Yesu, seme kwa sababu ya pesa zangu. Watu hupoteza nafasi wakati anasema ninaishi kwa pesa zangu, nakula kwa zangu, navaa kwa zangu. Alafu kazi inaanza kusumbua. Kazi wanakupa, wanaanza kuahirisha, ukuja oh. Ni wewe unaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapoomba, lazima uwe mwadilifu katika mtindo wako wa maisha. Kuna mambo mengi yanachipuka sana kwa maisha ya mtu anayeitwa Mkristo. Yeye anajiita Mkristo, lakini mtindo wake wa maisha ni mbaya. Mkristo lazima aweke mpaka kuwa yeye ni wa Kristo, lazima ayatende vyema kulingana na Kristo, maisha yake ayaweke kwa mpangilio wa Kristo. Penye nyama mufu wako yeye amekula. Hati si mbaya, hatunajua hii si mbaya, ati ilikuwa inakufa tukaichinja. Tangu lini nyama mufu, ng'ombe mufu amekufa ukamchinja? Unaweza chinja ng'ombe mufu?
Ujanja.
Ng'ombe mufu anachinjwa?
Hapana.
Mtu aniambie kama ng'ombe mufu anachinjwa. Ng'ombe mufu anafanywa nini?
Anazikwa.
Twende kwa muktadha wa kuchinja sasa. Twende hapo. Ng'ombe mufu anafanywa nini?
Anazikwa. Kwa sababu Biblia inasema wakati wanachinja ile damu inaenda kwa udongo ili uhai urudie udongo.
Aha.
So wakati amekufa hiyo damu itakuwa imeganda, haiwezi chinjwa ikarudi, uhai ukarudi kwa.
Kwa hiyo haina uhai.
Haina uhai.
Kwa kutoa mzoga, kwa kutoa ngozi.
Wanaweza tu wakatengeneza, lakini si kuchinja ati damu itumike kama chakula.
So tukuja hapa kwa yule mtu ambaye ng'ombe yake imekufa na Mkristo anaambiwa kwamba hii tumechinja, tukule tu, bora tu utengeneze vizuri.
Biblia inasema usikule kitu chochote ambacho damu yake haijatolewa ikaenda kwa udongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini nauliza swali hapo.
Niko na swali bado narudi kwenu. Ng'ombe ambaye yuko hai huyo amechinjwa, na mwenye amekufa tu na hajatolewa damu, akiwekwa hicho kisu inafanywa nini? Kama kuna mtu iko live?
Yes.
Kama mtu ananiona pale wenye wako online, ng'ombe mwenye ako hai anachinjwa kwa minajili ya mlo, si ndio? Lakini sasa huyu amekufa pembe yake, lakini hajatolewa kichwa. Huyu akiwekwa kisu, huyo ng'ombe, hicho kitendo ni nini? Hiyo mtajibu huko. Tumeni majibu huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo mzoga unakatwa,
Si kuchinjwa.
si kuchinjwa. Hiyo inakatwa. Sasa chenye kinakatwa hakina uhai, hakina damu, hakina uzima, hakina ladha, nafsi hakuna.
Nafsi yake ishatolewa.
Sasa wewe unakula chakula ambacho kimevunda, hakina ladha.
Bwana Yesu asifiwe. Ambacho kimechakaa.
Ni kama umekula maiti.
Wewe ni umekula maiti. Wewe umekula maiti ya ng'ombe.
Si ng'ombe.
Si ng'ombe.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Usiniulize maswali, mtakula wakati wangu. Niache niende. Bwana Yesu asifiwe. So lazima uweke mikakati kwamba Mkristo wa Mungu lazima uangalie mtindo wako wa maisha. Isiwe oh, pelekea mama hii nyama umwambie imetoka kwa kokoo, unajua kang'ombe kalifanya hivyo. Aje? Kalifanya nini? Kalifanya nini? Kalifanya nini? Kambuzi kalifanya hivyo, ama kakuku kalifanya hivyo, tengenezea wachukuu wangu. Nachukua kwa mtoto, nachukua mtoto kwanza, napitisha juu ya ndizi kwa matawi ya ndizi yaanguke, kitambo ifike huko nimefika na nimechukua nimeizika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ati Muislamu asipochinja nyama hapa hatuchinji.
Anaomba kwa miungu wake. Ndio achinje.
By the way, Pastor, tuambie ni siri gani iko hapo?
Huu ni upumbavu.
Tunakosea, tunakosea.
Huu ni upumbavu.
Tunakosea.
Bwana Yesu asifiwe. Na wao walikuwa werevu wakawatangulia kisheria. Wakapewa nafasi wao wachinje. Iwe ni sheria na desturi. Mahali popote kwa ceremony yoyote lazima wawasilishe maombi yao kwa Mungu wao.
Wow.
Wacha niwaambie, wakiwa pale, huyo Elikana akuwe pale, alafu ni wawili wafanye wao wachinja ndio watu wakule, nipe mimi huo upanga. Heri wao waende, nimtukuze Mungu wangu na nichinje watu wakule wapate afya.
Amen.
Supu itoke vizuri, watu wasiende kuhara kwa choo.
Pastor, na swali.
Ngoja, takula muda wangu. Liandike mahali.
Sawa.
Okay, uliza, inaweza kuwa la muhimu.
Na mara nyingi nimeona Wakristo wengi wanapokuwa na sherehe, labda wana ng'ombe, wanasema wacha tuite Muislamu achinje.
Huo ni upusi. Huo ni upusi. Ni upusi na dhana wa kiakili. Bwana Yesu asifiwe. Now, unaenda kwa butchery kununua nyama, unaenda kukula. As a Christian unafanyanga nini?
Wanaomba kwa.
Lazima uitakaze. Ulipewa mamlaka kuitakaza, kuondoa mamlaka na nguvu za giza kwa huyo nyama. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uitakaze, uibariki kwa damu ya Yesu. Tengeneza watu wakule. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Yeah. Usisukumwe na hali ati uende ushiriki ibada ya miungu ya kigeni. Na wewe ni Kristo. Lazima useme hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hatunajua sisi wa Kristo, sisi ni nini? Then we know the truth that we worship our Lord Jesus, the King, the Lamb of God, who was resurrected and he is alive. Lazima kuwe na imani. Imani yako lazima uiwekeze ukiambatanisha Roho wa Mungu ambaye ni neno la Mungu, ambaye ni uzima, ambaye ni ujasiri wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hata akikunyima pasa, kwani mtoto wako hatasoma? Mtoto wako ndiye atakuwa mwerevu kabisa. Hata angalia watoto wengine wa Wakristo wanaenda shule wanapewa pasari na watu wasioamini Kristo Yesu. Mtoto anasoma, anaenda huko anakuwa jangili, anakunywa bangi, anakunywa pombe, anaavya mimba, anafanya nini? Umeshawahi chukua siku moja ukadedicate mtoto wako kwamba Mungu, ninapokea hii pasari mahali penye imetoka, Mungu naileta hii pasari kwa mikono yako, mtoto wangu anaenda kusomea hii pasari, lakini nafunika na damu ya Yesu. Umeshawahi fanya hivyo? Hey, mtoto wangu amepata pasari, hey, anaenda. Anaenda wapi? Kusoma nini? Shule gani? Walimu gani? Roho gani? Wenye hawajakuja leo wako na shida.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati ambapo unamwombea, sasa huyo ni mgonjwa, wakati unamwombea unamtakasa kwa kibali cha Bwana cha Roho wa Bwana, maisha yake yataweza kumuinua kwa huo ugonjwa. Ugonjwa huo wa hiyo spirit ambayo isiyoleta utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wanasema tujikatanishe na mamlaka yote, damu ya Yesu ipate upenyezo ndani ya maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waebrania 11:6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tafuta Mungu kwa imani.
Amen.
Omba kwa imani. Nenda kwa imani. Simama kwa imani. Zungumza kwa imani. Elekeza kwa imani. Unawezaje kuelekeza mtu na wewe mwenyewe hauna imani? Unawezaje? Kile unachokifanya ni kile ambacho unapeana maisha kwa mtu huyo, haitawahi muondoka. So lazima ukuwe na imani kwanza. Oh, wacha nisifu hapa kwanza. Mandugu zetu Waislamu wanafunza watoto wao kuswali na kutii dini ya Kiislamu akiwa hivi mdogo. Masaa ya kuswali akiwa wapi, lazima asimamishe kila kitu. Lakini sisi Wakristo wapumbavu, sisi Wakristo watu wapumbavu, mtoto ako hivi hampeleki kanisani, mtoto ako hivi hauendi na yeye, mtoto ako hivi unamwekea DJ Afro, mtoto ako hivi unamwekea sikwembe, sikwembe, yes, sikwembe. What is sikwembe? What is sikwembe? What is the meaning of sikwembe? And what is the originality of sikwembe?
Yes.
Tell me. Tell me what is sikwembe?
Aha.
What is the genesis of sikwembe? Tell me. Upumbavu wetu sisi Wakristo, sisi wapumbavu sana wa kupindukia. Pumbavu kabisa. Sio nyinyi lakini sisi. Pumbavu sana. Tunashindwa kulea maisha yetu ya Kikristo bila kuelekeza maisha ya familia yetu Kikristo. Mtoto anaamka ananyoa pango, yani hata pango yenyewe ukiangalia hata kwa yeye mwenyewe unakosa hata amani. Analeta tu image ya kishetani ya kiajabu ajabu. Hata shetani mwenyewe akitafuta hiyo image kwa mamlaka yake hakuna. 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 Hata shetani anauliza, hata na hii kweli, hata kama inatoka kwangu, hii nayo ni gani?
Hii nayo imezidi ya kwanza.
Hiyo nayo ni gani?
Imezidi ya kwanza.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
What you are doing as a parent, you are destroying the future of your child.
Amen.
Piga mtoto mwiko mpaka aende mbio. Hati nimenyoa mwiko inafanya nini mama kwa mkono? Mama, baba akuje, kama umepiga huyo mtoto mwiko, akumbuke mwiko naenda atoe hiyo pango.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No, that one can't be accepted. Niliwauliza sikuambia Mungu nijibu. Kwani mnafikiria nimesahau? Imagine. Wewe, you are joking me with your faith. Fundisha mtoto kulisikiza neno. Fundisha nyumba yako kusikia neno la Mungu, maandiko matakatifu, nyimbo za kuleta utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumelaaniwa mpaka hata mnaenda mnachukua hata nyimbo zingine za kiinjili, lakini mtu ameshuka kichwa kishetani, ameweka maiari mwanaume, sijui amefanya nini. Wewe Hayo maisha yatasumbua. Huyo mtoto atakupiga panga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uwe na imani, unayefanya nini na unaelekea kwa Mungu yupi, unaelekeza maombi yako wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe na shaka. Mtume Yakobo anasema hata Yakobo 1:6-8 kwamba tunapoomba ni lazima tuamini na tusiwe na shaka, ila na uombe kwa imani pasipo mashaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu na nia mbili husitasita katika njia zake zote. Leo uko kwa mchungaji, leo unasomako Biblia, usiku umeshika mikono unaenda ni kama sasa mgongo una macho.
Amen.
Kanisani unaenda bila sadaka, usiku umeweka kakuku kwa makwapa. Kwa maisha ya Kikristo unakosa kupiga magoti kuomba, badala ya kukesha na kuomba na kuzingatia. Sasa maombi usiku ndio huyo umeasha kamoto pale, sasa unachoma mzizi baada ya mwingine, huku ukipuliza moshi tababe maji upitia huko, wewe unashika maisha yangu, wewe nani na kule, lakini unalamba, unanawa maji, unaoga asubuhi, unatoka na maji huku unaangalia huku hakuna, na unamwaga kwa barabara. Wewe mchawi,
Amen.
wewe mchawi.
Hallelujah.
Na mchawi hatawahi ona ufalme wa mbinguni, na mchawi hataishi.
Amen. Amen.
Imeandikwa, atubu aokolewe, kama si hivyo akutane
Amen. Yes.
Na mauti.
na mauti. Imeandikwa. Sasa wewe mchawi jipange. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu ana sita sita kwa maisha yake. Maisha yake yanapepetwa pepetwa kama upepo. Inapeperushwa huku na huku, hauna formula. Wakisema kwa mkanganyuki uko huko. Missionary akisema tuende maombi, wewe unachelewa. Ai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda kwa nyumba, angalia pale juu kwa mlango. Nini hiyo? Nini iko hapo yenye mnaweka kwa mlango hivi? Vijiti imeangalia kwa mlango hivi.
Vijiti za wizi.
Na imekufa haina uhai. Kikata baba ina damu, ukiweka kiberiti inaungua na nyumba yenyewe.
Ndio hiyo.
Halafu anaangalia, hati wameumba, hati hiyo ukiamka usiku lamba lamba. Nyinyi watu mnalambanga miili ya watu wenye wamenyonga watu, wanashaga miili yao, nyinyi ndio mnalamba hiyo spirit. Mnatembea na maisha ya watu wenye walikufa. Sasa yule mtu ana generate in your life. Let me tell you, kama mtu hajawahi waambia, acha niwaambie.
Amen.
Lakini ukiegeza hapa, you lose peace in your family. Amani hautakuwa nayo. Utakuwa adui baba. Utakuwa adui. Mama, utakuwa adui. Mchawi wewe. Alijuaje wewe mchawi? Nguvu ambazo amezifanya hazijakutingua, hazijakuangusha.
Ehe. Yes.
Sasa anasema wewe ndio mchawi. Wewe mchawi wewe, kubali wewe mchawi, kwa sababu maombi unayofanya ni zaidi ya mchawi.
Kabisa. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haya yote lazima uweze kumwekeza kwa Roho wa Mungu.
Aha.
Na uwekeza katika mtindo wako wa maisha yawe mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Oh. Mathayo 5:23, 24. Hata kumbe ukileta sadaka Lakini ukiwa na kikwazo na mtu yeyote usiweke kwa madhabahu. Usiweke. Mzee, kama mke wako hana amani na wewe, weka sadaka yako, rudi nayo kwenda kula mandazi. Hatuna kula unamwadhibu, sasa umpei chakula akule, na unaamua sasa unaenda kwa hoteli unakula mandazi 6 na kikombe moja ya chai, na ingine unaenda kutoa sadaka, kitofu yake imetoka nje sababu ya maandazi ambayo iko baking powder, na nyumbani mtoto wa mtu analia.
Imagine.
Rudi huko kwenda lisha yeye, pelekea mandazi ingine akule, uone ametabasamu, chukua sadaka yako, peleka kwa madhabahu.
Amen. Amen.
Mama, hakikisha mzee wako hujamwacha kama amekasirika. Na wazee wengine hawananga neno, walijawa na neema, wakafunga mikono. Na kama unatoka kwa nyumba mzee amekasirika, amekula na hajakula, please go back, uhakikisha amefurahi na ulete sadaka kwa madhabahu, utakubalika. Kwa sababu unaamini njia ya ushindi ni Yesu Kristo kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima uombe kwa bidii. Sasa hapo mnataka nifafanue. Bidii, uwe na kiu ya neno. Kila mara unakumbuka, unajikumbusha nilikuwa naombea ombi hili, wacha niliombee tena. Wacha niliasilishe tena. Unakuwa na imani kama vile yule mtu akifuata nyuki anataka kwenda kukula asali ya nyuki, mwanza anajituma. Hata kama huyu nyuki atanigonga, lazima hii asali nitaikula. Si ndio? Hata kama hali imekuwa ngumu, najua nitashinda. Unabaki kwa maombi. Unaweka bidii. Bwana Yesu asifiwe. Marko 11:24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Oh, kile mnachoomba mtaipokea na itakuwa yenu. Itakuwa yako. Itakuwa yenu. Mtaimiliki. Mtakaa nayo kwa ushindi wa damu ya Yesu Kristo. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia Roho wa Mungu ambaye ni neno, na neno ambaye ni andiko ambaye liko pumzi ambaye iko hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukaomba kitu ambacho hautakuwa nacho. Ukiomba uzima utapewa uzima. Ukiomba ushindi utapata ushindi na utaishi na ushindi.
Yes. Amen.
Amen.
Mtu akikutangazia ukufe kifo cha mapema, unasema hapana.
Yes.
Nitaishi kwa ushindi wa Yesu na nitaishi na nitakufa kifo changu kwa wakati wangu.
Amen. Amen.
So unaishi na uzima.
Yes.
Kwa maana sasa mdomo umepewa mamlaka ya kuproclaim kwamba maisha haya uliyopewa na Yesu yanaishi.
Amen.
Kwa hivyo wewe unaishi kwa maisha ya Kristo Yesu.
Yes.
Unaishi kwa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anakuambia enda hivyo hata uende upate ajali, unamwambia naikanusha kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Amen. Hallelujah.
Shindwa na mdomo wako wa kishetani.
Amen.
Maana mamlaka ya shetani hayana uhai.
Yes.
Wewe ukitembea Bwana, mrembo, na tabasamu, ukimkuta Bwana Yesu asifiwe. Salimia yeye.
Eh.
Usinune, usivimbe kupasuka. Maana wa kuvimba hupasuka.
Uh-huh.
Ukivimba ni kama baluni.
Eh.
Sasa umepuliza baluni, inapendeza kwa sura yake, lakini wakati ambapo chochote kikiguza inapasuka na inapoteza dhamana yake.
Yes.
Sasa wewe ukivimba, sababu walikuambia kitu ukavimba, unapata ugonjwa hata ataka naoka kwa pressure. So saa zote meza katembe, saa zote kula hii usikule hii, fanya mazoezi, zamuka hivi, we utakufa. Wacha kuvimba, furahi, cheka, pendeza, salimia.
Amen. Amen.
Hey, salimia jirani yako bwana. Salimia mtu.
Hey, salimia mtu. Ya, salimia mtu. Salimia mtu nani? Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazima uwe mtu wa furaha ambaye unaomba kwa imani na uwe na bidii katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuomba kuna njia nyingi ya kumpa Bwana heshima katika hali ya kuomba. Kuna watu wengine wakiomba wanapiga magoti. Kwa kupiga magoti kwa wengine inakuwa ni vigumu. Ukipiga magoti hautasinzia wala adui hatakuletea uchovu usinzie uache maombi. Maana watu wengine wakiomba wanajikuta walikuwa wanaomba lakini sasa kumepambazuka asubuhi hawajui. Shetani anakuja haraka na kumtoa kwa hiyo sehemu na anakupa usingizi mzito. Lazima upige magoti wakati unaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kupiga magoti unamheshimu Mungu. Ni kama vile wakati mnaendanga sehemu nyingine mnainama. So huwa mnaheshimu. So ukienda kwa Yesu piga magoti kwa kumuogopa. Hiyo itakuwa ni kumuogopa Mungu kwa kupiga magoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unaomba, kwa wakati mwingine unapoomba, unaweza ingia kwa maombi ambayo kweli unahitaji kuomba. Ukianza na hii maombi, hali hiyo inahitaji nguvu, si ndio? Hiyo kwa hakika hiyo shetani analeta usingizi na kusukuma nayo kwa ukuta, chinga wewe, ndalala. Uko wewe kwa kitanda unaenda Mungu na unalala hata kweli kiatu iko kwa mguu kwa kitanda. So ukiomba kwa sauti inakusababisha unakuwa na umakinifu. Sio hiyo sauti ya kuleta kero. Ni ile sauti ambayo inakuweka awake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakusababisha unaanza kuomba kwa hatua. Hata wakati unaanza kuzama kilindini, hiyo sauti peke yake ikigonga masikio yako, unaanza kufeel hapa nimeanza kuingia kilindini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuomba pia kuna kusababisha kufunga. Kufunga kunaonyesha umakini wako, unakumbusha hivyo mambo ya kiroho ni muhimu kuliko mambo ya kimwili. Wakati unaomba ukifunga, kama umefunga, unaona kwamba oh, mambo ya kimwili si ya faida, bali ya kiroho ndiyo yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ukishiba ukiomba, saa zingine unachoka, si ndio? Lakini kama umefunga unakuwa mwepesi. Hawezi sinzia, hakuna usingizi, oh nimechoka, hakuna. Unakuwa mwepesi, hakuna kitu kwa tumbo. Sasa hakuna joto kwa tumbo. Sasa baridi inaingia kwa tumbo, inahakikisha kwamba una joto la usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia nyingine umekubali uwepo wa Roho wa Mungu ndani mwako, inapata nafasi, inatawala ama inatamalaki maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima udumu katika uombaji, katika maombi. Luka 11. Hey, narudi wapi? Ninarudi nyuma, hamuniambii?
Ni hapo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
11:5.
Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na akamwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani mjibu akisema, usinisumbue, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kutoka nikupe.
Nimelala kitandani na mke wangu na mume wangu, mimi siwezi kuja nikakupea. Nimeleta kwa njia ya pumbavu hivyo ndio unielewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi nikakata maombezi yangu wakati ambapo nimezama katika maombi, siwezi nikakata maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni tumbo itakuwa inaitisha chakula, lakini unasema siwezi nikashibisha tumbo na maombi penye nimefika, siwezi kuyakata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, wacha nipeane kwanza ndio nirudi niombe. Oh, sijui nilikuwa nimefika wapi. Hiyo network itakuwa imekatwa.
Hiyo flow.
Hiyo flow itakuwa imekatwa.
Itakuwa imeenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo flow itakuwa imekatwa, kuianza kuitafuta ni gharama, hautaipata, standard yake hautaipata tena. Ikikuja once imeenda. Ndio maana tuliangalia kwamba mahali pengine kwamba unapoenda kuomba tafuta mahali maalum, sehemu maalum, si ndio? So unapoenda kuomba mahali maalum, wakati unaenda kuingia kwa maombi, unaenda kuwa connected na uwepo wa kiungu wa kiroho. Sasa unakuwa connected, unakuwa intact, whereby awe mtoto awe rafiki hawawezi akakukujia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha wakuelewe kwamba huyo kama ameenda maombi, hata ukienda kumuita ni bure, wacha amalize maombi yake. Si usomeke hivyo.
Amen.
Huyo akienda maombi, hamutaelewana. Wacha atamaliza maombi mwenyewe, atafungua mlango. Ukimtaka kaa tu hapo nje. Na akae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana, tumekuja mchungaji, oh, akuja tuombe, niko naenda safari, nilikuwa nimeleta sadaka yake, na unakata maombi. We mjinga. Wewe unashughulikia mwili. Kwani wewe unafanya maombi uko na tamaa ya kupewa nini nini nini? Nimekuja anitabiri, anioneko, naenda namna gani? Pumbavu. Pumbavu wewe. Wewe mgonjwa sana wewe. Unahitaji daktari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kwenda tu kwa maombi, wewe mwenyewe jiasilisha kwa Mungu peke yake inakuwa ni tatizo. Alafu angalia sasa umepeleka. Oh, sasa umekata maombi, uwepo wa Mungu si umeenda.
Amen.
Si umeenda. Mama, nimeona ajali kumbe ilikuwa imetoka. Mama, usingekuwa hapa, ungekuwa umekuja hapa, wewe ungekuwa umekufa. Na kupanda uoga. Na mama, kuondoa hii shida lazima utoe sadaka
10,000.
za kutoa. Na wanaangalia mvalio vile umevaa kwanza kama ni ya pesa. Alafu anakuambia hapa mama, kukusaidia uende ufanikiwe. Na nimeona mazuri mbele, nimeona ukitoka ukifika ni mazuri, lakini safari yako ni ngumu. Hii kisirani lazima tutoe mama. Kwa kusaidia nataka 20,000, lakini kwanza nipe 10 deposit. Wewe unaenda kuiba pesa ya mzee ambayo walikupa ya kufanya investment, unapeleka mkora na kula. Mzee akikuuliza pesa iko wapi, umenuna. Mama amekupa pesa mzee, hii pesa hatuna nyumba, weka hii pesa tuta. Wewe unachukua pesa unaenda kutupa kwa nyang'au huko. Pole, but I'm teaching.
Yes.
Si nisaidie mtu?
Ndio.
Maisha yako wewe waweza kukanenea maisha yako. Wewe kwa imani unaweza ukatabiri maisha yako. Ukasema ya kwamba leo ninaenda na hakuna chochote kitakachotokea. Nitafika kwa imani kwa jina la Yesu. Oh, watu wengine wanaamini ati akikutana na katoto kasichana kadogo hiyo ndio baraka yake. Ati kakuja kakusalimia ndio safari yake ikuwe nzuri. Hata wewe usiposalimia mke wa mtu asubuhi hawezi fanikiwa. Wamama, si hao wanaume wanasema hivyo? Wanasema.
Mpaka wavunje hiyo spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati Nani mke wa nani? Sasa anachukua simu, sasa unasimama kwa njia, sasa mke wako anafikiria, anatuma sijui message wapi, badala ya kuandikia mke wake "I love you", sasa anatuma, "Mama nani, nakupenda sana na moyo wangu, nikikuona mimi huwa natabasamu tu, naomba tu ukuje tu nikutanishe, naenda safari, lakini nitakupea kwa zawadi." Zawadi gani hiyo? Hata hujaambia mke wako mahali unaenda. Sasa unaambia mke wa jirani mahali unaenda. Sasa hiyo ni nini? Wewe uko katika uwepo wa Mungu kweli? Wewe una roho wa Mungu kweli? Wewe una imani kweli? Si wewe tukupeleke hospitali? Tuite ambulance. Tuweke ndani, waweke siren, wafungue barabara, tukupeleke hospitali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anasaidika. Tuamini kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maneno uliza, tafuta na bisha yako katika wakati uliopo, ambapo unamaanisha endeleeni kuuliza, kutafuta na kubisha. Usiache kuomba, kwa sababu ni maombi yako hayajibiwi kwa ombi la kwanza. Yesu alifundisha watu wanapaswa kusali siku zote, wala wasikate tamaa. Luka 18:1. Kumbuka, ucheleweshaji wa Mungu sio kukanusha kwake, bali ni onyesho la neema yake. Kukawia kwa Yesu hajakanusha maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuchelewa kwa kujibu maombi yako, Mungu hajakanusha, lakini neema, majibu yatakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uombe kwa ujasiri, lazima ukuwe na ujasiri, usikuwe muoga wa kuomba. Mwenzako anakuchekelea ati anaombaomba, anamaliza wakati wa kuomba. Wewe omba, omba mpaka